Wengi sana ambao wameuawa pale, wameuawa na hao mamluki ambao wako trained kutoka nchi za nje na ambao ni wametoka katika mataifa ya Kiislamu, na nia yao ni kuja kuua Wakristo. Kwa hivyo unapoangalia watu namba kubwa ambao watu wameuawa pale ni Wakristo, na kile kinachofanyika pale ni
Hello, hello guys, is your girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu TV. So guys, tumeona mambo mengi imefanyika pale Tanzania. Watanzania wameuliwa wengi, wamenyanyaswa. So leo hii tumetafuta Bishop Israel Yohana, ametuambia kuna kitu angependa kushare na sisi ifikie suluhu pale. Karibu Bishop.
Asante sana Peninah Rasugu TV. Kuna jambo nitaeleza ambalo linaendelea katika nchi ya Tanzania. Kinachoendelea nchi ya Tanzania tutasema ni genocide. Na unapoangalia huyu mama Suluhu, watu wengi walidhania kwamba utawala wa mama utakuwa bora kushinda utawala wa nini wa wanaume, lakini ndio tumekuja kujua kwamba jambo ambalo Biblia inasema kwamba man is the head, mume ndiye kichwa, na tumekuta kwamba huyu mwanamke ameonyesha kwamba dalili ya kwamba wanawake hawawezi ongoza. Nasema kwamba kuna wanawake ndio wako na uongozi mzuri, lakini huyu mwanamke wakati ameingia katika uongozi ameonyesha picha mbaya kwa wanawake na amefanya kwamba wanawake wetu waweze kudharauliwa kwamba hawawezi ongoza uongozi mzuri. Napolinganisha utawala wa huyu Samia Suluhu na utawala wa Hitler na utawala wa Idi Amin, ni utawala ambao unakuta kwamba unaambatana pamoja, kwa sababu tunaona kwamba mtu anayeitwa Hitler alikuwa kama Antichrist, maana aliwaua sana watu wanaitwa Jews. Na tunapoangalia hata Idi Amin katika utawala wake sana sana aliweza sana kuwaua Waisraeli, na ndio sababu Waisraeli waliamua kuja nchi ya Uganda na kuwachukua watu wao na kwenda nao. So unakuta kwamba Idi Amin hakuwa nini, alikuwa Muislamu. Hitler pia alikuwa Muislamu, na tunapoangalia Mama Suluhu pia ni Muislamu. So tunapoangalia jambo linaloendelea pale si jambo la kawaida, ni jambo ambalo pia limeingiza vita vya kidini katika utawala wake. Na nilipoambia mwanzoni kwamba mtu anaitwa Samia Suluhu anatumika kama Antichrist kunyanyasa Wakristo katika nchi ya Tanzania. Na unaona kwamba alipoingia mahali pale katika utawala pale, Wakristo pale wote ambao walikuwa wanasiasa ambao walikuwa wanampiga wote, alikuwa anawafungulia mashtaka, anawapeleka gerezani na hata wengine kuwaua hata bila hatia tu kwa sababu kwamba huyu mtu ni Mkristo. Sasa wakati ameingia mahali pale amekuja na dhana ya kwamba ya kidini, kwamba anataka kunyamazisha Wakristo katika nchi ya Tanzania, na hicho ndicho kinachoendelea. Na ukikuta kwamba mauaji ambayo yameuawa mahali pale, namba kubwa ya wale watu wameuawa mahali pale mahali Tanzania ni Wakristo. Na sasa katika hiyo nchi utakuta kwamba hata watu wengi ameweka katika uongozi, kwanza katika security ameweka Islam katika security yake. Watu wa karibu na yeye ameweka Waislamu. Na unakuta hata wao wanaoua watu wengi wao ni watu wa dini ya Kiislamu ambao ameweka katika security. Na kuna watu ambao wamewatoa hata katika mataifa ya nje, hizi mataifa za Kiislamu hii, na wameweza kuungana na wale askari ambao ni waasi ambao hawana udhalimu, waasi na wale watu ambao wako nini, wale watu ambao wanamunga mkono Suluhu, watu wa karibu wa Suluhu. So wameingizwa katika serikali na nia yao tu ni ya kuua watu katika mtutu wa bunduki. Sasa unakuta kwamba watu wengi sana ambao wameuawa pale wameuawa na hao mamluki ambao wako trained kutoka nchi za nje na ambao ni wametoka katika mataifa ya Kiislamu, na nia yao ni kuja kuua Wakristo.
Kwa hivyo unapokuangalia watu, namba kubwa ambao watu wameua pale ni Wakristo, na kile kinachofanyika pale ni genocide. Kwa sababu na taarifa ambayo sasa tunapata saa hizi, watu ambao wamekufa ni zaidi ya watu 3,000, si 700 vile ambavyo wanavyodai. Na mimi najua kwamba ni zaidi ya wale ambao wamekufa, na ukweli kwamba na ukweli unajaribu kufichwa, kwa sababu hata saa hizi mtu yeyote ambaye ana CCTV katika nchi ya Tanzania, maeneo ambayo kumekuwa na maandamano na mauaji, hawa watu wanafosiwa kwamba kufuta zile footage za CCTV ambazo zimekuwa zikionyesha matukio yote ya uchaguzi ili kuficha ushahidi. Kwa hivyo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi ya Tanzania kupitia kwa Mama Suluhu ni mambo ya kinyama. Na Mama Suluhu ameingia hapo kama antichrist na dikteta katika nchi ya Afrika. So tunamlinganisha ule na Adolf Hitler, Idi Amin na Mobutu Sese Seko na wengine wengi sana ambao wamekuwa katika nchi ya Afrika ambao wamekuwa wakitawala na utawala wa kiimla. So ombi langu ni kwamba nao Watanzania wa Kristo amkeni na muombe sana, maana vita hivi sasa mahali mnaelekea kwamba lazima kwa Wakristo waamke na vita vya Wakristo sasa inabidi kwamba waingie katika roho, waingie katika vita vya kiroho, wamuombe Mungu kwamba huyu mama anayetawala mahali pale, huyu Antichrist ambaye anatawala Tanzania na kuua Watanzania, kwamba Mungu aweze kuingilia kati na huyu mama aweze kutolewa mahali pale. Na nitawaambia kwamba utawala wa Samia umejengwa katika misingi ya damu za watu. Tangu aingie mahali pale, watu ambao ameua ni wengi sana.
Bishop, tumeona kwamba Samia Suluhu alitangazwa kama president, amechaguliwa na Watanzania. Lakini tukiangalia kila Mtanzania anapinga ile jambo, na nchi mingi kama Amerika, nchi mingi zimeingililia, wamekataa kutangazwa kwa Samia Suluhu. Wewe uko na jambo gani ya kuambia Watanzania watarudia zile nini vote ama itakuwa vipi?
Mambo ambayo yanaenda kutendeka katika nchi ya Tanzania. Maana sasa kwa sababu nchi nyingi zimeingilia nchi za mataifa ya nje, na huyu mama anaenda kustakiwa na genocide. Na uchaguzi wa Tanzania najua kwamba itabidi kwamba urudiwe upya, maana hakukuwa na uchaguzi uliofanyika Tanzania. Sehemu zote ambazo zilikuwa na uchaguzi tunaona kwamba zilifurugwa na uchaguzi haukuendelea. Matukio ambayo yametokea yote ni ya kubuniwa na vikosi vya maaskari ambao wako karibu na yeye na wale watu ambao wako karibu na yeye ambao walilipwa kufanya ile kazi ya uhalifu. Kwa hivyo Suluhu hakushinda uchaguzi wa Tanzania. Watanzania wajue kwamba Suluhu hakushinda na wajiandae katika uchaguzi mwingine. Na hivyo ndivyo watakaoambia, na zaidi ya yote kwamba tunahitaji tuingie katika vita vya roho.
Tumeona Gen Z wa Tanzania pale wameandamana na wamemwagwa wengi, wameuliwa sana. Wewe uko na maoni gani ya Gen Z wa Tanzania, waendelee na kuandamana wapate haki yao ama waache kwa sababu wanauliwa sana?
Maandiko yanasema kwamba amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Jambo la kwanza, mnapoenda katika vita lazima kuna watu ambao watauawa, kuna watu ambao watamwaga damu zao, lakini kupigania haki yenu lazima mtapigania haki yenu mpaka dakika ya mwisho. Ndio kuna wengi watazidi kuuawa, lakini mimi nitawaambia kwamba vijana wa Tanzania, amkeni, zidi kupigana hivi vita, piganieni haki yenu, na Mungu yuko pamoja na nyinyi. Mungu atawapa ushindi. Jinsi alivyowapa ushindi jinsi wa Kenya, hivyo hivyo anaenda kuwapa ushindi jinsi wa Tanzania. Na wasimame imara na wasirudi nyuma, wasilegee, wapambane mpaka dakika ya mwisho. Mungu yuko pamoja nao.
Asante Bishop. Kuna mtu anakutazama hapa kwa hii channel yetu angetaka kukufikia. Wewe unapatikana wapi?
Niliambia watu sana sehemu ambazo mimi napatikana, kwa sababu mara nyingi mimi ni mtu ambaye niko busy kwenye slums kule. Nikifanya charity kwenye slums. Huduma ambayo niliitua ni hiyo ya kufanya charities kwenye slums.
So mara mingi ukitaka kunipata mimi utanipata kwenye slums hizo nikitoa charity ya kusaidia hao wamama, ya kuwapa unga through Peninah Foundation. Kwa hivyo tuko na foundation inaitwa Peninah Rasugu Foundation ambayo tunafanya kazi nayo ya kusaidia watu kwenye slums. Na labda unanitazama ukiwa ulimwenguni popote na ungetaka ungane na sisi katika hii foundation ya Peninah Rasugu Foundation ya kusaidia hawa wamama kwenye slums kupata unga tu wa kwamba wapate meal hata kama ni moja kwa siku, ama hata kupata nguo na viatu na nguo za watoto, na pia hata kuweza kusomesha watoto wale kwenye slums. Nafikiri kwamba namba yetu iko pale kwenye nini, iko tu hapo kwenye bio hapo, inaonekana vizuri kwamba unaweza ungana na sisi ukiwa popote, ukiwa Kenya ama ukiwa katika nchi ya nje, unaweza ungana na sisi. Na hata kuna wale ambao pia wangependa kuungana na sisi siku ambayo tunayeenda sana sana, siku ambayo tunapatikana wote ni Wednesday na Friday. Na pia kama ungetaka kuja katikati hapa wiki, unaweza kutupigia tupange na wewe tujue jinsi utakavyoleta msaada wako, na tuje tukalisha wale watu wa kule kwenye slums, ama kama kuna nguo uko nazo, mavazi uko nayo ambayo hauyatumii, yakusanye mahali pamoja, nipigie simu, tutapanga vile mavazi yatakavyochukuliwa. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Nambari ya simu ni 07 22744672. Hiyo nambari yangu binafsi. Ungetaka labda kuongea na mimi katika mambo ya kiroho, kuna mambo labda yanakusumbua, kuna watu ambao nimehudumia wakiwa nchi ya Kenya, France, Australia, Canada, Britain, Marekani na sehemu nyingi za ulimwengu, na Mungu ametenda. Tumeomba pamoja na hao wakiwa katika shida, wengine ambao maisha yao yamefungwa, wengine wanapigana na mashetani na mapepo ya kwao. Wengi unakuta hata wanayota ndoto chafu chafu, lakini kupitia kwa maombi tumeona Mungu akitenda. Narudia tena nambari yangu ya simu 0722744672. Shalom, Mungu awabariki.
Thank you, Bishop. Tupatane tena kwa next video. Bye bye guys.